Mpira wetu ndo ulivyo, hakuna namna.
Hapana, achana na
Sasa uwezo ukahusisha mpira wetu kwa sababu ambaye amekuja sio Mtanzania. Unajua kuna mazingira, yani maana yangu ni kwamba Juma asitake kumilikisha kwamba ni mpira wetu. Kuna watu ambao wenyewe, kwa sababu kwa mfano huyo ni mtu kutokea Ghana.
Kwa hiyo
Kama ni mtu kutokea Ghana, kwa nini unaihusisha kwamba ni mpira wetu?
Anawakilisha mpira wetu.
ndo mpira wetu.
Yeah.
Alafu hiyo neno Ghana kutokea Ghana, wewe wala usipate tabu. Unaweza kusikia baada ya siku 4 raia wewe. Utakuwa mpira wa wapi?
Asema uraia wake utakuwa pointless kwa sababu yule
Lakini hazuiwi kuwa raia. Kwani anazuiwa kuwa raia?
Azuiwi, lakini taratibu zinapaswa kufuatwa.
kashacheza timu yao ya taifa mechi.
Sasa hiyo tuache mpaka tuone utaratibu.
Kwa nini tuache? Kwa nini tuache na wakati yametokea?
Precedence tushaiona tayari.
Yaani tunaacha jambo limetokea Juma. Watu wamekaa miezi 4 hapa na wamekuwa raia, unataka tuache? Tuache kwa sababu gani?
Hilo jambo liko mahakamani, lina kesi yake sasa.
Linaondoa uraia? Yaani pasipoti amenyang'anywa?
Bado.
Sasa si raia. Yaani wewe na yeye mna haki sawa. Unacheka nini?
Haki zote.
Tutapiga kura nao. Wanaweza kugombea. Unanielewa?
Kura sidhani kama wamejiandikisha.
Wow, kivyo vyote Magunga Soa tunaweza tukamuona Yanga kwa yaani safari inaonekana ya kuelekea Yanga, na ambayo sio shida, sio? Yeah.
Yeah, Juma, unajua mchezaji akiwa ndani ya timu, mfano Soa yuko Singida na ana mkataba na timu, kitendo cha kufanya mahojiano hadharani na kudhihirisha hisia zake na timu nyingine
Yeah. Yeah.
Ni dharau.
ni dharau, lakini kitu kingine ni wanatumia mbinu kama tapping up, yani kuishawishi timu nyingine kwa kusajili kwa njia zisizokuwa rasmi.
Hii haijawahi kutokea kwa wenzetu mchezaji kuongea kama ana
Hata ikitokea inakuwa treated kwamba ni kitu cha hovyo. Issue sio kutokea. Issue ubaya wa hilo jambo. Kuna kitu gani ambacho sisi tunakitokea kwetu wenzetu wakijawatokea?
Lakini
Lakini je, ni kizuri? Kwa nini tuchukue jambo baya tujinasibishe nalo kwamba hili linatokea kwa wazungu? Kwa likiwa jambo baya basi sisi kwa sababu linatokea kwa wazungu twende nalo tu. Amezungumza Magunga kitu hapa. Aheshimu mkataba aliokuwa nao na Singida. Unaposema kwamba mimi pia nenda nyumbani kwangu, halafu sisi tumekusajili, tuna mkataba na wewe miaka miwili mitatu, tunaanza kukaa kama taasisi iliyo serious na kujiuliza, huyu vipi? Sisi tunagombea kikombe kwenye ligi hii na hao unaosema wewe ndio nyumbani kwako. Tena tuna mechi inayofuata na wao. Wewe unasemaje hao ni nyumbani kwako? Tukienda tukifungwa, alafu wewe performance yako ikiwa ndogo, utatuambia nini? Sisi tunacheza na timu ya nyumbani kwako. Sisi tukikosa ubingwa, kama kweli hiyo timu inataka ubingwa. Manake unajua inawezekana tunazungumza hapa wenzetu na jambo lao.
Wanataka ubingwa, nao wanataka ubingwa, wanakimbizana, unaona wana shida, wanasogea juu, wanataka ubingwa.
Ubingwa
Kwani ninyi JKT hamtaki ubingwa?
hatutaki. Kwa sababu hatuwezi kuufikia. Na wala wao hawawezi kuufikia.
Wao Singida.
Subutu yao wenyewe.
Na kingine Juma,
Usimkatie mtu tamaa bwana. Watu wako kwenye ligi bado mechi karibia 10 na
Hawataki na hawapati.
jemedari umekuwa mtabiri sasa.
Sio mtabiri.
Wewe mwenyewe hutaki utabiri kwenye
Kaka, chukua maneno yangu.
kwani anatabiri au anaongea hali, anazungumzia swala ambalo lipo kwenye uhalisia
Sasa jambo la kesho wote hapa tujui na
Timu inayotaka ubingwa imechukua kocha imetoka nje huko amekuja hapa, alafu unampa mpinzani wako unashindana naye kocha.
Unajua, unaikumbuka jemedari, kuna kauli moja Mwalimu Nyerere wakati anazungumzia
Wewe vipi bwana? Unatuambia vitu vya ovyo bwana. Twende kwenye ushindani. Kwani wao walikuwa wanalazimika kwenda kumchukua kocha Singida? Sio kwenda kumfuata huko nje. Kwa nini unamchukua kocha wa timu ambao unagombana nao alafu unakuja kutuletea mshtuko huku?
kwamba wanapua scouting?
Hakuna kitu chochote. Na mnasajili eti unasajili mchezaji sasa namsajili kwa sababu ya timu ile. Tumekubaliana nao. Alafu unataka ubingwa, ubingwa upi?
Na kingine Juma, kuna vitu vitatu hapo kwenye hiyo issue ya Soa.
Acha maneno bwana Juma.
Cha kwanza ni kuna athari kwa mashabiki. Mashabiki baadhi ya Singida Black Stars. Hii kauli kuna namna ambavyo inawachanganya mashabiki kwamba tuna mchezaji ambaye yuko ndani ya timu yetu lakini akili yake haipo hapa wala hisia zake hazipo hapa. Inapunguza morali kwa washabiki kumback up mchezaji. Lakini jambo nyingine
na Magunga kwenye hoja hizo hizo, kama utakumbuka mwanzoni wakati msimu unaanza kulikuwa na shida Singida ilitokea, mashabiki walikuwa wanalalamika kuhusu timu yao. Maanake ilitokea issue kwamba bwana Singida mbona watu uwanjani hawaji? Kuna mashabiki wa Singida wale wakawa wanaeleza malalamiko yao. Sasa imagine mashabiki yao ambao wana shida ya kwenda uwanjani kwa hii hoja anayozungumza Magunga, alafu wanakuja wanasikia mtu anasema bwana kule ndo nyumbani kwetu, alafu mmemsajili nyinyi hapo, alafu ndo mnatakiwa muende uwanjani mkamwangalie mchezaji huyo.
Na kitu kingine kuna athari pia kwa wachezaji wenzie. Yes, kwa sababu wachezaji wenzie kuna namna ambavyo Wanaweza kama wanafanya kazi na mtu ambaye wanaamini kiakili na kihisia pia hayuko pale.
Kivipi?
Kuna namna inaathiri wachezaji wengine ambao wako tayari kuipambania Singida Black Stars.
Yani hayuko dedicated pale yani.
Mimi swali langu la msingi kwenye pointi yako hiyo, Jonathan Sowah amefunga magoli mawili tangu ajiunge na Singida Black Stars. Pengine hiki ambacho amekizungumza ni kwa vile amepata nafasi ya kuzungumza hicho, lakini pengine hata asingezungumza kama uhalisia ndio huu ambao ameuzungumza ungeendelea kuwepo hata kama asingesema mbele za watu. Sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini kwa hoja yako ambayo unasema mchezaji kama huyu wenzake watahisi hayupo dedicated ndani ya timu, lakini ameshafunga mabao mawili na katika mabao hayo mawili yamehakikisha timu angalau imechukua pointi 1 au pointi 3 kama jana.
Nimepata tatu kabisa.
Sijui umenielewa. How mchezaji kama huyu hayupo dedicated? Kwa sababu kama mchezaji hayupo dedicated asingefanya hicho ambacho anakifanya kwa sasa hivi.
Fanya vizuri. Na hata hiyo mechi ya Yanga, hata hiyo ya Yanga bado anaweza akaweka kambani.
Anaweza akaweka. Kwa hiyo uhalisia upoje kwamba pengine hata asingesema, lakini huenda anaipenda kweli Yanga na sisi tusingejua, lakini kile ambacho anakifanya licha ya kwamba amesema kwamba anaipenda Yanga. How mchezaji huyo hayupo dedicated na kazi yake, ili hali kila wakati akipata nafasi ana make sure timu inapata, anaipa timu pointi 1 au pointi 3.
Kuna hoja hapa Jemedari alikuwa anazungumzia kwamba kuna issue za kisaikolojia kwanza kwa mchezaji mwenyewe. Mfano kwa hii kauli ambayo ameitoa kwa watu wadau wa soka na waandishi tofauti tofauti, watu tofauti tofauti ambao wanafuatilia mpira, sasa hivi watakuwa wanaanza kutolea macho kwenye utendaji kazi wa mchezaji mwenyewe kwenye michezo yote iliyosalia, hata hususan kuelekea kwenye huo mchezo wa Young Africans. Ikitokea performance ya mchezaji ikawa chini, watu wataanza kurejea kwenye kile ambacho alikizungumzia yeye moja kwa moja.
Kau.
Kwa wakati mwingine reach inaweza kana sababisha pia pressure kwa mchezaji mwenyewe kwamba atatakiwa kuhakikisha katika kila mchezo ambao anaenda kucheza performance yake inakuwa top ili watu waache kumtilia mashaka.
Na Rich, unajua jambo ukikaa nalo wewe mwenyewe moyoni, sisi hatulijui huku, hatuwezi kuanza kulifuatilia.
Naam.
Au saa zingine wala unaweza kama usihukumiwe nalo, uko nalo tu wewe mwenyewe moyoni, kwa sababu hujalisema sehemu yoyote.
Kabisa kabisa, kwa sababu hujalisema sehemu.
Utakapoanza kusema ndipo utakapoanza wewe kufuatiliwa, na inawezekana ukahukumiwa nalo, kwa sababu unajua watu wanahukumiwa kwa kuonyesha nia, kwa kuzungumza tu. Hivi kama mtu anataka kumuua mtu mwingine, si anaweza kukaa tu kimya?
Yeah.
Yeah.
Alafu inawezekana baada ya muda hilo jambo la asilitekeleze. Lakini unajua kwamba akitamka kwamba nitakuua, anahukumiwa kuliko yani kabla hata hajatenda.
Yes.
Yes, nimekuelewa vizuri.
Unanielewa? Kwa ndio
Yaani kwamba kauli yake inaweza ikatengeneza mazingira kwamba hichi kitu ulikisema hata kama hujakifanya
Kimetokea.
wewe unataka kumuua mtu na wala hujasema, alafu baadaye ukakailisha usifanye, sio?
kimetokea.
Lakini leo ukimwambia mtu kwamba nitakuua au nataka nikuue, hilo jambo linaweza kukupeleka jela na wala kumbe baadaye usingelifanya.
Hata
Kwa hiyo wewe ukikaa nacho kitu chako moyoni, watu yani kinakupunguzia mambo mengi kabisa. Ukija ukikisema athari zake ndo hizi.
Na
Ndio anachokuwa ndio
okay, kwa hiyo
Richi ni kutolea mfano mwingine ambao utaukumbuka.
Yes.
Unakumbuka interview aliyofanya Marcus Rashford na yule mwandishi Henry Winter?
Yes.
Kuna sentensi moja pale ambayo mashabiki wa Man United karibu wote wameichukua na ndo anamchapa nayo Rashford kwamba niko tayari kwa changamoto mpya. Ile tu ndo watu wakaitumia. Sasa fikiria Rashford angezungumza maneno kwa mfano kama ya kusema kwamba bwana, mimi hapa Manchester sio nyumbani kwangu, nyumbani kwangu sehemu nyingine. Mashabiki wa Manchester angezungumza maneno gani?
Okay, kwa hiyo kwa maelezo yenu ni kwamba inawezekana hizi performance anazozionyesha Jonathan Sowah since amejiunga na Singida Black Stars zinaweza zikawa ni indication au ni indicator ya kuonyesha kwamba anataka kwenda Yanga.
Sikazungumza mwenyewe.
Yeye whatever the case. Lakini mimi kwangu kulikuwa na haja gani? Yaani kwa mchezaji kuzungumza, kwani ukiperform tu Yanga si wanakuona? Na kama wewe ulikuwa na mazungumzo na Engineer Hersi ambao mlishayafanya na makubaliano yenu, he is an angel to you kwa kile alichokufanyia, sikakufanyia wewe tu. Yaani inawezekana huyu alikuwa anataka kuleta anataka kuleta uchawa fulani hivi ambao
Hicho alichofanyiwa ndo sijui ni kipi.
Unajua kingine Jemedari, unajua Rich, si kosa mchezaji labda kusema yeye ana ndoto ya kucheza timu fulani
So
wala hilo sio kosa.
Kama
au kuipenda timu fulani, lakini ukifuatilia hayo mahojiano Yana vitu vingi ambavyo vinaleta mkanganyiko.
Yaani sisi wenyewe tukiwa tunakuwa huko, ukiulizwa unasema mimi nataka kucheza timu fulani, nataka kufanya hivi, nataka kuwa hivi. Kwa hiyo unakosea nini hapo? Na inawezekana pia usiende huko. Lakini kusema wewe mchezaji umekuja, mnacheza kwenye ligi, mko pamoja, unasema bwana pale mimi ndo nyumbani kwangu.
Naambia hata Singida niliwaambia.
Hata Singida wakati wananifuata niliwaambia mimi nyumbani kwangu ni pale ambako hujawahi hata kufika.
Manake
Ushanaelewa kwamba yule rais yule ni malaika kwangu, yule ni baba yangu. Unajua mambo alionifanyia mimi, hayo ni yapi? Baki nayo mwenyewe. Inawezekana alitaka kuonyesha umma, kufanya kutoa kushukuru, yani kumshukuru engineer. Sawa, kwenye public, lakini amekosea. Ameonyesha kama uchawa fulani hivi. Sawa, ambao mimi wala siuungi mkono.
na hajaiheshimu pia Singida Black Stars.
Hajaheshimu timu yake ambayo imemtoa ili kumtoa.
Sawa.
Sawa, imemleta hapa, inamlipa mshahara. Umeelewa? Lakini tu nikikaa peke yangu nasema hii si Singida na anayoizungumzia si ni Yanga.
Hakuna shida.
Kuna shida gani? Si ndio wale wale?
Crown Media.
Bwana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.